A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kukumbushana yaliyokuwa ya kheri, maana hii ndo kazi yetu tulioletewa duniani, na kukatazana kwa mapenzi na hikma yaliyokuwa mabaya, ili sote tuwe kundi la peponi na sio pepo yoyote, lakini pepo ya Firdaus inshallah. Ndugu wapenzi, mada leo ni kiumbe gani mbaya zaidi katika viumbe aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha tumjue kiumbe aliyokuwa mbaya zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala kaumba vingi na kaumba viumbe vingi, kaumba vilivyoko baharini na vilivyoko ardhini, vilivyoko angani na mbali vilivyokuwa sio viumbe lakini vimeumbwa, mifano majabali, mawe, miti, mchanga na vingi tunavyovijua. Hivyo vyote vimeumbwa, na kila kilichoumbwa huwa kinamsujudia Allah na kumtukuza, japo sisi hatujui. Kimemkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini binadamu wengi ni wazuri na wengi ni wabaya, hata kuliko majabali, hata kuliko wanyama. Binadamu akiamua kuwa mbaya anakuwa mbaya kweli kweli, na akiamua kuwa mzuri akawa mzuri. Lakini uzuri wetu ni ule uzuri wa kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyotuambia kwenye kitabu chake kitukufu na kwa yale aliyomletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha. Kitabu chetu kimekusanya kila kitu, sote tunajua, hakuna aliyokuwa hajui hayo mambo. Amri za Allah zije awal bil awal, mwanzo mwanzo kabla ya lolote, na makatazo yake yaje mwanzo na mwanzo kabla chochote. Utakapofuata maamrisho ya Allah na ukayazuia makatazo yake, ukayahuyafanyi, wewe utakuwa ni kiumbe uliyekuwa bora, uliyetukuzwa, ukapandishwa daraja duniani na kesho akhera daraja kubwa zaidi. Lakini unapokataa ukawa wewe ndio mbaya sana sana sana, japo duniani ukawa hodari, ukawa mjuaji, ukawa umesoma, una mapesa, una utajiri, kwani hivyo vyote nani kakupa? Yule ulokataa kufuata amri zake. Lakini Allah anakupa ili ala ushtuke. Inakuwa ni mtihani kwetu, tukipewa ni mtihani, tusipopewa ni mtihani. Kwa hivyo kiumbe gani alokuwa mbaya zaidi katika viumbe walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qur'ani sana tunaisoma wapenzi, lakini tunafikiri Qur'ani ni ya Mayahudi, waliambiwa Mayahudi, waliambiwa Makuraishi, waliambiwa Waarabu wa Maka na Madina, ikawa sio yetu. La, Qur'ani ni yetu, ni ya huu umma. Qur'ani ni kitabu alichoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho na huu umma wake wa mwisho. Kwa hivyo yote unayoyasoma kwenye Qur'ani ujue yamekuhusu wewe na mimi na mwingine, si ya yule wala yule. Waliokataa wamekataa, wanaopinga wanapinga, waliokuwa wakaidi ni wakaidi, lakini haiwasaidii kitu. Kwa hivyo yote tunayoyasoma tuyatie kwenye akili, tuyafikirie, tutafute kwanza tafsiri ya lugha tunayoifahamu, ili yale maneno ya Allah yaje karibu sana na sisi, tuwe tunajua Allah anatuambia nini, anatueleza nini, anatukataza nini, ametuandalia nini, na pia adhabu zake ziko vipi. Tukiangalia aya moja mbili tu hivi kwenye Qur'ani, Suratul Bayyina, kuna aya zinazungumza aliyekuwa mbaya, kiumbe mbaya zaidi katika viumbe walioumbwa.
Surati Al-Bayyina tukianza aya ya 6, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Katika wale waliokufuru, innal ladhina kafaru, waliokufuru sio makafiri, kafirun la, waliokufuru makafiri. Innal ladhina kafaru, wale makafiri waliokufuru au binadamu waliokufuru, min ahli alkitabi, hapa akawataja Makristo na Mayahudi, Walmushrikina, na wale wenye kumshirikisha Allah, wale ambao wanaabudu masanamu, wanaabudu jua, wanaabudu mawe, wanaabudu wanyama. Finari jahannam, watakuwa kwenye moto mkali kesho akhera. Khalidina fiha, wataishi humo milele na milele. Maana tunajua kuwa maisha ya akhera si ya miaka 100 wala 200, lakini ni milele, hakuna tena kurudi duniani, maana hakuna tena dunia, hakuna tena kufanya kazi, maana kule hakuna kazi, kule ni malipo. Ukienda kwenye adhabu ni adhabu ya milele, na ukienda kwenye raha ni raha za milele. Hasa hapa usije ukasema wameambiwa tu ahlil kitab. Haya maneno sio yetu. Ahlil kitabu wa Kristo na Mayahudi waliletewa vitabu, na wale mushrikina wanaomshirikisha Allah. Sasa nikuulize ndugu mpenzi, mimi na wewe tuko kwenye Uislamu, dini safi, tumekubali. Hawa walikataa. Wakristo walimshirikisha pia Allah kwa namna yake, kwa kusema Nabii Isa ni Mungu, Nabii Isa ni mtoto wa Mungu. Na Mayahudi wakawa wanajua kitabu chao kimeeleza maana yote yaliyomo ndani ya Qur'ani, kule pia yamo, wameelezwa atakuja mtume. Wakafikiri mtume yule atakuja kwenye upande wa kwao, maana mitume yote ilikuja upande ule. Walivyomjua kuwa ankuja upande wa Waarabu wakamkataa, wakampinga, japo walijua habari zake kabla ya kuja mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia Nabii Isa alayhi salam akawaeleza, mimi si Mungu wala si mtoto wa Mungu, mimi ni mjumbe, nimetumwa kuja kukamilisha ile kazi walioifanya wenzangu. Kwa hivyo na akija mwingine mumfuate, lakini wakakataa, japo kuwa wajua. Ndio maana Mwenyezi Mungu hapa anasema, na hawa mushrikin ni wale alikuja kuwakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wakati wake, wakampa tabu Makka, wakichonga masanamu, wakiabudu wenyewe, wakiyafanya ndio miungu yao, si mmoja si wawili, lakini mamilioni. Wakakataa haki ya tauhid na wakamshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye ile miungu yao, wakakataa. Sasa leo tujiulize, mimi na wewe tuliokubali kitabu Qur'ani tumeikubali, Uislamu tumeukubali, Mtume sallallahu alaihi wasallam tumemkubali, na Mwenyezi Mungu twajua ni mmoja, hana mshirika, hana hivi hana vile, hakuzaa hakuzaliwa. Qur'ani tunaisoma tumeikubali, Qur'ani tunaisoma tunaisomesha, Qur'ani tunaisoma tumeihifadhi. Lakini je, wako wale waliokuwa wanapinga mambo katika Qur'ani wamejaa. Kuna watu wanapinga aya za Qur'ani au wanasema si hazituhusu, au wengine wanasema mambo haya hatuwezi kuyaacha, maanake babu zetu walikuwa wakifanya, bibi zetu wakifanya, japo mambo yenyewe ni mila, wakageuza zikawa dini. Dini ni mbali na mila ni mbali, ndugu wapenzi. Sisi tushikamane na dini, ndio mila tutaziona kuwa sio zetu. Kwa hivyo, je, sisi si ndio wabaya zaidi ambao tuko Waislamu na Uislamu tumeukubali na kitabu tumekikubali, lakini tukaa na mambo Qur'ani tukaigawa tunavyotaka sisi, nusu tunaamini na nusu la. Tuminuna bibadhi alkitab wa takfuruna bibadhi, wanaamini nusu nusu, mengine haya bwana sio yetu, haya ni mazito, haya sio leo, haya sio sasa. Tukawa sisi hatukumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wa Mungu wala ni Mungu wala nini, la, tunamjua ni mjumbe, ni mwalimu kaletwa kutufundisha, kutusomesha, kutusaidia. Lakini mangapi aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, durusi zake tunazikataa, tunapingana nazo.
Basi sisi wabaya zaidi. Maana wale wenzetu wamekataa kabisa, wamejitoa kwenye hili grupu ambao sasa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma wa mwisho. Sote mafruhu tufuate Qur'ani, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wamekataa, mushrikini wamekataa. Na je sisi? Au katika sisi Waislamu wa leo wa sasa wa umma huu hakuna washirikina? Hawashiriki mawe wakayafanya miungu, lakini wanashiriki mizimu, wanashiriki waganga, wanashiriki uchawi, wanashiriki vitu vingi. Na tunajiita Waislamu. Tukiwa Waislamu ni neema, tuwe waumini ndio neema inatimia. Kwa hivyo anasema Allah hawa na kutuambia sisi kuwa tukiingia gurupu hiyo, basi na sisi pia tutakuwa kubaya kesho, na kila mmoja anataraji ende akapumzike. Kila mmoja leo anaomba pepo na anaomba Firdausi. Kwa hivyo haya mambo. Lakini Allah anaendelea aya ya baada yake anasema, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya. Hawa ndio wema wanani? Walioamini na kutenda mazuri. Sio imani peke yake. Kuna watu wana imani kawi, imani ya nguvu, imani ya kufanya, lakini si Waislamu, hao hawafai. Na kuna wengi Waislamu lakini imani yao ya wasiwasi, maana vitendo vyao sio vya Kiislamu. Kwa hivyo tukiamini lazima na vitendo, vitendo viwepo, ndo imani inatimia. Kwa hivyo hawakuamini wala dini ya Kiislamu wale, wala kitabu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikataa japo walitajiwa, lakini hawa walikataa moja kwa moja. Na je, sisi Waislamu tuko wapi? Tuko kundi gani? Tumeukubali Uislamu na Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam kivipi? Maisha yetu tunaishi vipi na kitabu cha Mwenyezi Mungu na amri zake? Maana Allah ndo anasema kwenye aya ya 7, kuna Waislamu wengi kwa jina tu, aliposema innal ladhina amanu wa amilu salihat, lakini wengi ni kuamini au wengi ni kutenda tu bila ya imani. Maana hata mabaniani wanaabudu ng'ombe, lakini wanafanya mengi mazuri, na tena saa nyingine wanawafanyia Waislamu, wanawasaidia, wanawapa, lakini hawana imani, hawana tauhid. Kwa hivyo mambo yao yatakwisha hapa hapa. Kwa hivyo kwa jina tu usiwe Muislamu, la kwa vitendo tu usiwe Muislamu, lazima vifungamane, maana Allah kafungamanisha imani na vitendo. Maana hata nasema baadhi ya Wakristo ambao walikataa, lakini wema wanaufanya. Mayahudi saa nyingine wanafanya. Sasa wewe Muislamu huwezi kufanya biashara ya haramu tena ukalisha familia yako au kusaidia watu. Allah hapokei ila vizuri. Unachuma haramu, unawalisha watu wako, hujafanya kitu. Maisha yako yawe maisha ya halali full, nje na ndani, kwa siri na kwa dhahiri. Wewe uwe unaufuata Uislamu, uingie wewe mzima kwenye Uislamu, ndio utakapopata na ukaingia kwenye hili kundi, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya, ni watu wema, ni watu wazuri, ni viumbe vizuri, ni katika viumbe vya Allah alivyoviumba vinafuata amri zake. Mnapata nini? Allah anaendelea anasema aya ya 8, jazahum inda rabbihim jannatun adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan, jaza yao, malipo yao, watalipwa hizo pepo na pepo ya Firdausi ambao wataishi humo milele. Sio duniani unaishi miaka 80 unakufa, unaishi miaka 100 unakufa, unaishi sijui miaka mingapi unakufa. Walioishi kabla yetu wengi walikuwa na maisha marefu zaidi. Nabii Nuh alayhi salam da'wa yake tu kaifanya miaka 950, basi umri wake ulikuwa ngapi? Na wote waliishi umri mrefu, lakini si walikwenda. Kwa hivyo na sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam umri wetu ni mfupi sana. Kwa hivyo hapa utaishi miaka tu yaliyohesabiwa, lakini ukifika akhera unatiwa jaza yako, zawadi yako, malipo yako Yatakuwa ni mengi bila we umefanya mazuri, lakini unalipwa zaidi ya uliyoyafanya mazuri, na unawekwa peponi maisha yako. Hufanyi kazi, huna haja ya dhiki, hupati dhiki, hupati maradhi, hakuna kuzaa, hakuna tabu, hakuna chochote. Raha hizo za milele Mwenyezi Mungu atujalie ndio sisi. Alafu isitoshe, radhiallahu anhum wa radhu an, wao wameridhika, manake Allah ameridhika na wao. Wakati wa kufa wewe mwenyewe utaona Allah yuko radhi na wewe wala la, maana pale halas, huwezi kugeuka nyuma, huwezi kurudi, huwezi kurudishwa, hata ukitaka, hata kama umesahau, hata kama utakazidisha, hakuna. Ama utaka kuamini sasa ndio imani yako iwe ya nguvu, hakuna. Kwa hivyo pale unajua kama Allah yuko radhi na wewe, maana unaonyeshwa mambo yako, na wewe utakuwa radhi zaidi, maana utaingia peponi na kila utakachopewa utaridhika. Radhiallahu anhum wa radhu an dhalika liman khashiya rabba. Kwa nini yote haya unapata radhi za Allah na wewe unaridhika? Ni kwa sababu ulimwogopa Allah, ulifuata amri, ulifuata maneno. Qur'ani ilikuhimu uisome, uifahamu. Qur'ani kuisoma bila kuifahamu ni kama kula chakula hakina chumvi, huna ladha yake. Cha sukari hakina sukari, hupati ladha yake. Lakini Qur'ani ukiifahamu, unasoma maneno ya Allah yanakuingia na kisha ukayafanyia kazi, pale ndio utaishi maisha yale ulioamrishwa na utapata yote haya tuliyosema. Kwa hivyo wewe Muislamu ndugu, huwezi fanya biashara ya haramu wala kitu cha haramu alafu ukasema mimi mu'min mu'mina. La, huwezi wewe msichana ukaishi unavyotaka, ukawa wewe actor, actress, sijui music, sijui kujifanya hivi na kujifanya vile na kufanya tabarruji jahilia, alafu ukasema mimi Muislamu. We Muislamu kweli, uko kwenye wakati wa Uislamu, lakini haujakuwa mu'min mu'mina. Kwa hivyo vitendo vyako havijakamilika. Kwa hivyo huwezi kulisha familia yako kwa haramu. Leo vipi mambo ya haramu, biashara za haramu, pesa za haramu ulizokwenda kufanyia mambo ya haramu ukapata, alafu unajifanya kusaidia? La, hizo zitabaki za hapa hapa kheri zako. Watakusifu watu, watakuheshimu watu, watakufanyia watu mambo mazuri kwa sababu unawasaidia, lakini wao hawajui pesa ile imetoka wapi. Jasho lako la halali ndio lina baraka, lina kheri, lina rehma, lina ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo ya imani na vitendo vilivyokuwa vyema ni makubwa sana hapa duniani hadi akhera. Maanake ndio huko akhera utapata yale tuliyasoma kwenye aya ya 8, utapata jaza yako, utaingizwa peponi na utaishi humo milele, na mazuri yote ya peponi pia tunayasoma kwenye Qur'ani, tunaona Allah katuandalia nini. Basi hatutamani. Usiwe Muislamu kwa jina, usiwe Muislamu kwa nguo, usiwe Muislamu kwa vitendo vizuri mbele mbele, ukajifanya wewe shekhe shekha, lakini nyuma nyuma una mambo unafanya mabaya. Allah anakuona, Allah hafichiki na siri zozote. Wewe ni Muislamu, uko katika wakati wa Uislamu, fitra ya Uislamu, lakini huna swala za Uislamu wako ni vipi? Unachanga mabaya na mazuri, japo unaswali, nasema umeswali, watu wamekuona, malaika wamekuona umesimama unaswali, lakini baada ya sala unafanya nini? Unakwenda fanya mabaya, unakwenda rusha roho, unakwenda fanya mambo ya haramu ya laana. Wewe hujistiri mwanamke inavyotakikana. Mwanamke wa Kiislamu mu'mina vipi ajistiri? Wewe unajiachia wazi, unakuwa wewe sababu ya wanaume wengi kuanguka kwenye mushkila ya dhambi. Unadhulumu, na wewe unajiita Muislamu, unasema uongo, unasengenya, unafitini na mambo yote haya, maradhi ya moyo tuliyoyajuayo. Biashara, kazi za haramu, music zote hizo, acting, shirk na riba na yote hayo tunajua ni haramu fil Islam, lakini umeyashikilia. Sasa tukuite nani? Uko kundi gani? Lile la wale waliokaidi wakaendelea na mabaya, au wewe ulijitia umeamini na huku unafanya mabaya? Utakuwa ni kiumbe mbaya zaidi kuliko wowote wale. Basi nani mbaya zaidi, wewe au Mkristo au Myahudi au mshirikina?
Kila mmoja, ndugu mpenzi, anajua maisha yake na yale anayoyafanya. Tunafanya siri, tunafanya dhahiri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hafichiki chochote, anakijua kikubwa na kidogo. Na ukifika kuna ushahidi wa viungo vyako, maana utapokezwa kitabu chako na kitabu chako utafunguliwa na utaona makubwa, utastaajabu, hata haya pia yaliandikwa, la hata hili tu dogo tu haya yataandikwa. Ndugu wapenzi, lazima tujijue sisi ni nani. Sisi ni Waislamu, tuwe waumini wa kweli, wa imani ya moyo na imani ya kuisema na imani na vitendo vilivyokuwa bora vya kusadikisha imani zetu. Tusiwe na tamaa tu ya mapenzi ya Allah, atatupenda na pepo zake ataturithisha. Maana ametuandalia sisi pepo, hakuandalia watu wengine wala malaika wala hakuandalia wanyama, ametuandalia sisi aliotuumba akatupa mambo ya ibada. Kwa hivyo matendo yetu ndio yanahesabu. Nyumbani kwako matendo yako, kazini matendo yako, sokoni, safarini, mjini kwenu, popote ulipo ni wewe na matendo yako. Kuwa Muislamu na kuwa mu'min mu'mina, kwa watu wakikutizama wapate nadhra nzuri, wapate picture nzuri ya maisha yako. Hata kwa siri afanye mazuri, japo watu hawayajui, lakini Allah yupo Albasir. Sema mazuri, yuko mwenye kusikia, Samia, nenda kuzuri, yuko Arraqib anakufata, mwenye rehma nyingi sana na msamaha mwingi sana. Watu wanafanya mengi, lakini watapitana kwenye ubora wa amali zao kesho akhera. Sio wingi wa amali, ubora wa amali. Amali iliyokuwa bora sio kwa wingi. Tutapitana kesho darajat kwa uzuri vile tulivyofanya amali zetu, kwa ikhlas, kwa yaqin, kwa kumtegemea Allah saa yote, masaa 24. Duniani ni kazi, ndugu wapenzi, tufanyeni kazi iliyokuwa bora. Akhera ni malipo bila ya kazi, hakuna atakayefanyishwa kazi, hakuna kuswali, hakuna kufunga. Ramadhani tutazimaliza hapa hapa, haji na umra tutazimaliza hapa hapa, sadakat na zakat tutazimaliza hapa hapa. Yote tunapitia hapa, maradhi, misukosuko, mitihani, balaa, ugomvi, joto, baridi, nini, we sema yote unayoyapitia leo, basi kuna siku yatakwisha. Peponi tutaishi kwa raha za milele, unachokitamani kisha kufikia. Tuisome Qur'ani kwa macho ya ndani ya moyo, ndugu wapenzi. Tutizame aya za Mwenyezi Mungu kwa macho ya ndani ya moyo. Tufikirie aya za Allah kuliko kufikiria chochote. Kama vile unavyosoma meseji yake ukazifahamu, ukasikiliza habari ukaifahamu, ukatizama mipira na mafilamu ukafahamu, basi ndo vile zaidi tufahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tusiyasahau, maana ni yetu, kaletwa kwa ajili yetu, katufundisha kila kitu kabla ya kuondoka duniani. Hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha na kutueleza, na aliyotukataza pia katukataza. Leo ukikaa ukiyafikiria unasema kweli ni mabaya, tuliokatazwa ni mabaya, tuliokatazwa ni madhara kwetu, lakini binadamu mkaidi. Kwa hivyo tuache ukaidi na tuache kukaa kufikiria kuwa hatutokufa tutaishi milele. Utaishi wapi milele? Dunia itakuisha na wewe utakwenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema na amali ziwe njema za mwisho, ili Allah awe radhi na sisi na sisi tukaridhike kwa yale atakayotuandalia. Walhamdulillahi rabbil alamin.